Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini nimalizie katika hilo eneo kukuomba Mheshimiwa Rais, bahati mbaya sana tuna majimbo matatu tulikosea wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam: jimbo la Kibamba, jimbo la Ubungo na jimbo la Kawe. Wabunge hao Mheshimiwa Rais, si tu kwamba sio watumishi wa wananchi, lakini pia ni wezi wanaokula posho bungeni bila kufanya kazi kwa wananchi. Nikikuomba eneo moja tu, wilaya ya Ubungo ni wilaya mpya na ina wabunge wawili na ina meya wa upinzani. Hawawezi kuja kwenye shughuli yoyote ya maendeleo. Wangeweza kufika hata kwenye shughuli ya leo wakawa sauti ya wananchi wa Ubungo, lakini hawawezi. Na mimi kwa sababu umeniteua kuwa mkuu wa mkoa, naomba nipaze sauti na kutoa kilio cha wana Ubungo. Ikikupendeza Mheshimiwa Rais, usikie kilio chao. Mheshimiwa Rais, Ubungo ni wilaya ambayo haina hospitali ya wilaya, na wananchi wa Ubungo wanalazimika kuja kupata huduma kwenye hospitali ya wilaya ya Kinondoni, wakati wabunge wao hawajawahi kutoa hata shilingi, hawajawahi kumbana waziri, hawajawahi kujenga hoja kwenye manispaa ili wawe na bajeti ya kujenga hospitali ya wilaya, hawajawahi kuja kwenye mkoa kupitia RCC kujenga hoja hospitali ya wilaya. Wana Ubungo afya zao ziko matatani, wabunge wao wameingia mitini. Ombi langu kwako Mheshimiwa Rais, moja tu, naomba unisaidie bilioni 1.5 niwajengee hospitali ya wilaya wana Ubungo. Mheshimiwa Rais, la mwisho, mimi ni miongoni mwa watu tulipata tabu sana hapa katikati, lakini nikarudi kwenye neno la Mungu baada ya kusikia habari mbaya. Nikasoma kitabu cha Yohana sura kwanza mstari wa 5. Nao neno la Mungu nasema, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza kamwe. Wewe Mheshimiwa Rais ndio nuru yetu.
Kwa sababu ni lazima tujiulize, kwa nini hayakushuka zamani? Huo ndio ukweli bila kuficha. Kwa nini midege hii subiri Magufuli awepo ndio ishuke? Ndio maana nasema hii wakosha. Wazaramu oye! Dar es Salaam oye! Kwanza nimefurahi sana Makonda, umeomba hospitali ya wilaya Ubungo, unaomba bilioni 1.5, nitazitoa ijengwe hospitali. Hatuwezi tukawaacha wananchi wa Ubungo wateseke. Wakitaka kutekeleza na kutibiwa waende mpaka wilaya za jirani. Hapana, tunajenga hospitali ya wilaya ya Ubungo. Ubungo oye! Waziri wa TAMISEMI yuko wapi? Haya, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, tafuta hela hizo, peleka zianze kujenga hospitali ya wilaya Ubungo. Mheshimiwa Makonda, naona hutanidai tena. Ubungo oye!
Wa Manispaa ya Ubungo. Nimeona ni vyema kuongea na nyie mchana huu, ambao naamini kwamba ni muhimu yajulikane kwa umma. Jambo la kwanza, niko hapa kwa unyenyekevu mkubwa kutoa shukrani za dhati kwa niaba ya watumishi wote wa Manispaa ya Ubungo kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini kwa tamko lake la jana la kutoa shilingi bilioni 1.5 kwa halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya. Nimeona si vyema kukaa kimya.
Jambo hili ni kubwa, ni jambo la heri kwa wananchi wa manispaa ya Ubungo. Kwa namna ya pekee nirudie tena kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona umuhimu wa kutoa shilingi bilioni 1.5 kwa manispaa ya Ubungo. Lakini nitakuwa sina fadhila nisipomshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutuombea fedha zile kwa Mheshimiwa Rais, na yeye hakusita kuzitoa fedha hizo kwa wananchi wa Ubungo. Lakini nimshukuru Mheshimiwa DC pia ambaye siku zote amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba halmashauri inatafuta eneo la ujenzi na tumefanikiwa sasa kupata fedha, na naomba nimwahidi Mheshimiwa Rais kwamba mimi nikiwa mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo pamoja na watumishi wote walioko chini yangu nitasimamia kwa uadilifu mkubwa matumizi ya fedha hizo na nitahakikisha kwamba baada ya mapokezi shughuli za ujenzi zinaanza mara moja. Sasa hoja kubwa ambayo imetuweka hapa baada ya shukrani hizo ni kufafanua mambo mawili ambayo naamini kwamba ni vyema nikayafafanua ili ndugu waandishi muweze kuyatoa kwa umma. Jambo la kwanza, Manispaa ya Ubungo katika bajeti yake ya mwaka wa fedha 19/20, bajeti yake ya mapato ya ndani ni bilioni 18.4. Katika bajeti hiyo halmashauri ilitenga milioni 710 tu kwa ajili ya sekta ya afya. Naamini mmepata mkanganyiko tangu jana kuhusu maneno yanayoendelea mtandaoni. Nikiri kwamba kwa manispaa ya Ubungo kwa sekta ya afya tulitenga milioni 710 kwa ajili ya kazi zifuatazo. Kazi ya kwanza kati ya hiyo milioni 710 kwenye mapato ya ndani, tulitenga milioni 250 kwa ajili ya kuanza maandalizi ya eneo la kujenga hospitali ya wilaya. Fedha hizo tunategemea kwamba tutakapozitoa zitakuwa ni pamoja na kusafisha eneo, kwa maana kufanya leveling na kuondoa kila aina ya kisichotakiwa site, lakini pia kujenga fence kwa ajili ya eneo hilo. Kimsingi hatukuwa na fedha yoyote ya kujenga hospitali ya wilaya. Na hata mkiangalia bajeti yetu kwa fedha ambayo nimesema ilitengwa milioni 710, kwa fedha aliyotupa rais jana, Mheshimiwa Rais, ni zaidi ya mara 2.5. Kwa hiyo kama halmashauri ingesema kwamba itajenga hospitali yenyewe kwa fedha zake, ina maana tungehitaji miaka 2.5 ili tuweze kujenga hospitali. Lakini hata kwa fedha ambayo tulikuwa tumetenga kwa ajili ya kufanya maandalizi ya awali ya ujenzi wa hospitali milioni 250 ukilinganisha na bilioni 1.5, ina maana manispaa ya Ubungo ingechukua miaka 6 kupata fedha ya ujenzi wa hospitali. Nimeona niliweke wazi ili ndugu waandishi pamoja na wananchi wote wafahamu kwamba manispaa haikuwa na fedha bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali. Ni vyema nikakaa wazi na mkaelewa. Kwa hiyo narudia shukrani zangu kwamba manispaa tusingeweza. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hekima kubwa aliyoitumia. Lakini jambo la pili ambalo nataka kuliweka wazi ni kuhusu ujenzi wa kituo cha afya Kimara. Ndugu waandishi, manispaa ya Ubungo kama zilivyo manispaa nyingine, tulipokea shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuboresha miundombinu kwenye kituo chetu cha afya Kimara, na sio bilioni 1. Serikali kuu ilitupa shilingi milioni 500 kama zilivyopokea halmashauri nyingine, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumesimamia, ujenzi umekamilika na huduma zinatolewa kwenye kituo cha afya Kimara. Kwa upande wa pili, kutokana na ufinyu wa nafasi kwa eneo la kituo cha afya Kimara, tulikaa kama watumishi, tukawashauri madiwani, tukaweza kuandaa mchoro kwa ajili ya kupanua huduma zinazotolewa pale Kimara, na tukatengenezewa mchoro ambao thamani ya jengo ni bilioni 1.3.
Manispaa haiwezi kufanya kwa mwaka mmoja, kwa sababu tuna sekta nyingi ambazo zinahitaji matumizi ya fedha zinazotokana na mapato ya ndani. Mwaka jana wa fedha 18/19 tulitoa shilingi milioni 200, mnaweza mkaona ni kidogo, kwa ajili ya ujenzi, kuanza ujenzi wa ghorofa. Na mwaka huu wa fedha 19/20 tayari tumetoa shilingi milioni 100. Kwa hiyo fedha ambayo imeshatolewa na manispaa kwenye ujenzi wa ghorofa ambalo litagharamiwa na mapato ya ndani ni shilingi kwa ujumla wake ni bilioni 1.3, lakini hizo fedha hazitatoka kwa mwaka mmoja wala miwili. Ni mchakato kwenye bajeti. Bajeti ya mwaka huu pia tumeweka milioni 200, lakini ujenzi wa ghorofa unaendelea kwa milioni 300 ambayo tumeshatoa. Nalo nilitaka niliweke wazi kwa sababu nimeendelea kupata simu kwa baadhi ya waandishi wakitaka kujua Kimara kituo cha afya halmashauri ilipokea shilingi ngapi. Kwa hiyo nimeona ni vema niwaambie kwamba kutoka serikali yetu sikivu tulipokea shilingi milioni 500 na kazi imekamilika. Kazi inayoendelea pale Kimara sasa hivi ni kazi ambayo inagharamiwa na mapato ya ndani milioni 300 na tuko kwenye finishing kwenye ground floor. Nilitaka niliwekea halmashauri yetu kwa jicho la kipekee. Tuna miradi mingi inayotekelezwa ndani ya manispaa ya Ubungo. Ametupatia fedha bilioni 4.9 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la utawala. Kama mnavyoona hapo nje kazi inaendelea, lakini tumejenga, tumekarabati shule, tumejenga vituo vya afya, na nimwahidi kwamba fedha tutakazopokea tutasimamia kwa uadilifu mkubwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu na tunamuombea afya njema. Asanteni sana.
Kwa sababu hela mlikuwa hamna.
Ndugu waandishi, kama ambavyo mmetaka kufahamu, mimi kama mtendaji mkuu wa halmashauri, juu ya taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao kuhusu tamko la Mheshimiwa Rais jana pale airport juu ya kutoa bilioni 1.5 kwa halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwenye ujenzi wa hospitali ya wilaya. Niseme kwamba hizo fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa tunazipokea kwa mikono miwili kwa unyenyekevu mkubwa, kwani katika bajeti ya manispaa ya Ubungo kwa mwaka juzi, kwa mwaka jana haijawahi kuwekwa kwenye bajeti. Nilitaka niliweke wazi wananchi wafahamu kwamba hatujawahi kuweka fedha bilioni 1.5 kwenye bajeti ya halmashauri kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya. Kwa hiyo kwetu sisi ilikuwa faraja, faraja kubwa kwa watumishi wote wa manispaa ya Ubungo na naamini na wananchi wa manispaa ya Ubungo tumepata faraja kubwa, kwani haikuwa kwenye bajeti yetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.